Siku ya leo nataka nizungumzie jinsi ya kuweza kuomba ili uweze kuondokana na stress. Na nishaelezea stress ni nini na zinafanya nini. Kwa hiyo leo nataka nielezee namna gani ambavyo unaweza kuomba. Sasa kama tulivyoongea kipindi kilichopita, kama stress zako zinatokana na kufiwa na ndugu wa karibu, labda umefiwa na mme, umefiwa na mama, umefiwa na baba, umefiwa na mtoto, unaona hivyo vitu vinaleta stress, unakosa usingizi, unawaza nini, unakuta mpaka kwenye mwili kuna vitu vingine havikai vizuri. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa ambacho cha kufanya, unatamka kumwachilia huyo mtu na unaomba Mungu akupe neema ya kuweza kumwachilia. Unaweza kuomba Mungu, Mungu naomba unipe neema ili nimwachilie fulani. Alafu unakataa roho ya simanzi, unakataa roho ya msongo wa mawazo na kufanya waze sana, unakataa roho za huzuni ambazo zinaambatana na hilo tukio, kwa sababu kila tukio lina kitu ambacho linaambatana nacho. Kuna matukio ambayo yanasababisha uwe na furaha, kuna matukio ambayo yanasababisha uwe na huzuni, kuna matukio ambayo yanasababisha ulie, kuna matukio ambayo yanakufanya usononeke. Kwa hiyo unapokuwa unaomba ili kuondokana na hizo hali za stress, inabidi ufikirie ni kitu gani ambacho kimesababisha hiyo hali ya stress. Kama ni ndoa yako inasumbua, unaanza kwa kuomba Mungu akupe neema ya kumsamehe kama ni mume wako, mwenzi wako wa ndoa, kama ni mke wako. Alafu unakataa roho ya uchungu, unakataa roho ya kutokusamehe, unakataa roho ya kuachana, alafu unakataa roho za msongo wa mawazo zinazoshika kwenye fahamu, alafu Mungu anakuachilia, unakataa na roho za huzuni. Kwa hiyo sasa ninaanza na kukuongoza, alafu unafuatilia. Kila kitu ambacho kinakugusa ndio hicho ambacho utakuwa unakifuatilia sana kwenye maombi haya, kwa sababu watu wana matukio mbalimbali. Utanifuatisha kwenye sala yako wakati unapoomba mwenyewe umetulia, ufuatishe kwenye sala hii. Baba Mungu, nakuja kwako kwa jina la Yesu. Naomba unirehemu, naomba unihurumie kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninamwachilia ndugu yangu aliyefariki. Ninakataa muunganiko wa nafsi na mtu aliyekufa. Ninakataa roho ya mauti, ninakataa roho ya msongo wa mawazo, ninakataa roho ya maombolezo, ninakataa roho ya huzuni, nakataa roho ya simanzi, nakataa roho ya msongo wa mawazo. E Mungu, naomba unipe amani. E Mungu, naomba faraja za Roho yako Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. E Mungu, ninakuja kwako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hapa naomba kwa ajili ya mtu ambaye labda umeachika, ni kwenye ndoa au ni mchumba au ni nani. E Mungu, nakuja kwako kwa jina la Yesu. Naomba unirehemu, naomba unisaidie. E Mungu, ninahitaji amani inayotoka kwako, ninahitaji furaha inayotoka kwako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninamsamehe aliyeniacha, ninamsamehe, ninamwachilia. E Mungu, nipe neema ya kumwachilia kabisa. Ninakataa roho ya uchungu, ninakataa roho ya masononeko, ninakataa roho ya kukataliwa, ninakataa roho ya mikosi, ninakataa kila laana inayofuatilia maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Roho ya huzuni niachie, roho ya uchungu niachie, roho ya fadhaa niachie, roho ya depression niachie, roho ya kukata tamaa niachie kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu, ninaomba unipe amani, unipe furaha ya kwako Bwana, kwa maana furaha yako Mungu, kama ulivyosema katika kitabu cha Habakuki, furaha yako Bwana ni nguvu yangu. Naomba moyo wangu kafunikwe na furaha yako Bwana. E Mungu, umesema katika Isaya 61 mstari wa kwanza mpaka wa tatu ya kwamba Mungu nawaagizia mafuta wale waliao katika Sayuni. Mungu, umeona machozi yangu, umeona huzuni yangu. Naomba unifunike kwa uachilie mafuta ya furaha kwenye vilindi vya moyo wangu. Naomba unipe wimbo e Mungu Baba, katika jina la Yesu. Naomba e Mungu, kama ulivyosema linavyosema katika kitabu cha Mhubiri sura ya 3 ya kwamba kuna wakati wa kila jambo chini ya jua. Hakika nimefadhaika, ni wakati wake, ni majira yake. Naomba unipe majira mengine e Mungu. Naomba unipe majira ya furaha. Naomba unipe majira ambayo Mungu nitakutukuza wewe. Unipe majira yenye amani, unipe majira yenye wimbo mpya kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Halafu kwa mtu mwingine ambaye Kazini kwako labda unapigwa vita na unaenda kumwomba Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninawaachilia watu ambao wananisumbua kazini. Ninakataa roho ya huzuni, nakataa roho ya kukataliwa, nakataa roho za mikosi na kila namna ya uchawi walionifanyia, navunja kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. E Mungu, ninajiachilia kwako, ninaomba unipe kibali chako. Roho za kukataliwa niachie, roho za uchungu niachie, roho za huzuni niachie, roho za mikosi niachie. Hamna nafasi kwenye maisha yangu. Mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni chombo cha Mungu, mimi ni mtoto wa Mungu, mimi nina kibali cha Mungu. Mungu, naomba kibali chako kinifunike. Mungu, naomba upendeleo wako unifunike. E Mungu wa mbingu na nchi, kumbuka ninakuishia wewe Mungu. Nimekuwa nikikutolea sadaka e Mungu, nimekuwa nikikutolea zaka e Mungu. Umeahidi kwamba utamkemea yeye alaye, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, naomba ukakemee wote ambao wako kinyume na mimi, kama ulivyoahidi katika neno lako Bwana. Umeahidi ya kwamba utamkemea yeye alaye, ukawakemee wote ambao Bwana wanakuja kinyume na kipato changu, watu ambao wanakuja kinyume na kazi yangu. Ninaomba ukaachilie malaika wa vita wakapigane vita ambayo inanizunguka. Roho za huzuni toka, roho za kukata tamaa toka, roho za mikosi toka, roho za maskini na wakataa kwa jina la Yesu. Mapepo ya maskini, achia kazi yangu, achia biashara zangu, achia kila kinachonihusu. Mungu wa mbingu na nchi, naomba malaika zako wa baraka wakanizingire, wakaachilie baraka juu yangu, kama vile ambavyo Mungu uliachilia baraka e Mungu kwa wana wa Israeli hata walipokuwa kule jangwani. Mungu ukanyesha mvua za mikate. E Mungu, naomba ukanyeshe mvua za baraka kwenye maisha yangu, nyesha mvua za baraka kwenye biashara zangu, nyesha mvua za baraka kwenye nyumba yangu, nyesha mvua za baraka e Mungu mahali pa ofisi yangu. Asante Mungu kwa sababu ya uaminifu wako, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naongea na wewe ambaye labda hujawahi kupata watoto. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, e Mungu, ninakuja kwako. Tazama e Mungu, nina uhitaji wa kuweza kupata watoto. Wewe ni Mungu ambaye ulisema enendeni mkazae mkaongezeke. Kwa neno lako Bwana, naomba e Mungu uniwezeshe kuwa sehemu ya kuzaa na kuongezeka na kuijaza nchi. Fungua tumbo langu Bwana. Umesema hakutakuwa mwenye tasa, hakutakuwa mwenye kuharibu mimba. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nakataa roho za utasa, nakataa roho za kuharibika mimba, ninakataa kila namna ya uharibifu ambao shetani umeupanda kwenye kizazi changu. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninawasamehe wote ambao wamenisema vibaya kwa sababu ya kuchelewa kupata watoto. Ninawasamehe, ninawaachilia. Na kataro ya uchungu, na kataro ya kutokusamehe, na kataro ya msongo wa mawazo, na kataa mapepo ya presha kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na kataa roho zote za masononeko kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. E Mungu, naomba unifungue tumbo kama ulivyomfungua Sara, ulimfungua tumbo, ulimfungua Rebeka. E Mungu, naomba na mimi fungua tumbo langu, ukanipe watoto, ukanifanye mwanamke mwenye furaha, ukanifurahishe e Mungu. Tazama, wewe ni Bwana na Mungu wa wote wenye mwili. Hakuna jambo lililogumu kwako Bwana. Fanya jambo jipya katika maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Roho zote za stress sasa ninawakataa popote mliponikalia kwenye mwili wangu. Roho za stress toka, roho za huzuni mmeshasikia, toka kwenye ini, toka kwenye figo, toka kwenye kongosho, toka kwenye moyo wangu. Na wapisha mtoke kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Roho za msongo wa mawazo mlionikalia kwenye mishipa ya fahamu, mnasikia, ninawafunga kwa jina la Yesu. Ninawaamuru mtoke, nawapisha mtoke. Mapepo yote ya huzuni, mapepo ya fadhaa, mapepo ya masononeko mliokaa kwenye ubongo, ninawafunga kwa jina la Yesu. Ninawaamuru mtoke, ninawapisha mtoke. Toka kwenye mishipa ya fahamu, toka kwenye moyo, toka kwenye valvu za moyo, toka kwenye chemba za moyo, toka kwenye ini, toka kwenye figo, toka kwenye kongosho. Achia mwili wangu katika jina la Yesu. Roho za hasira uliyeniingia kwa sababu ya mabaya ambayo nimetendewa na watu, roho ya hasira ulioniingia kwa sababu ya watu ambao wamenisingizia mabaya, ninakufunga kwa jina la Yesu na kuamuru toka, toka kwenye koo langu, toka kwenye vokokodi, toka kwenye moyo, toka kwenye mishipa yangu. Achia mwili wangu wote kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Toka kwenye mfuko wa nyongo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninakataa magonjwa yote Yanayotokana na huzuni, nakataa magonjwa yote yanayotokana na uchungu, nakataa magonjwa yote yanayotokana na kusononeka. Niachie kwa jina la Yesu. Mapepo yote ya simanzi, mnasikia? Achia moyo wangu, achia nyonga zangu, achia ini langu, achia mifupa yangu, achia mishipa yangu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu, naomba ukaachilie malaika zako wa furaha wakanizingire, malaika zako wa amani wakanizingire. E Mungu wa mbinguni, naomba unipulizie pumzi, nipulizie pumzi ya furaha Bwana, nipulizie pumzi ya amani Bwana. Naomba Mungu nisaidie, nipe afya iliyo kamili. E Mungu wa mbingu na nchi, unifanye mtu mwenye furaha, unifanye mtu mwenye amani, unifanye mtu mwenye afya iliyo kamili, unibariki, bariki na wale wote wanaonitakia mema, katika jina la Yesu, amen.